Kumekuwa na dhana kwamba wanafunzi wanaoendelea na masomo yao wamefutiwa mikopo. Napenda kulifahamisha bunge lako tukufu kwamba wanafunzi wote wanufaika wa mikopo wanaoendelea na masomo yao wataendelea kupatiwa mikopo yao kama ilivyokuwa katika mwaka wa masomo uliopita. Hivyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa serikali haijafuta mkopo kwa mwanafunzi yoyote yule ambaye anaendelea na masomo yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao kulikuwa na changamoto ya baadhi ya vyuo kuwasilisha matokeo, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, kiutaratibu vyuo vinatakiwa kuwasilisha matokeo ili kuonyesha ni wapi wanaendelea na masomo na wale ambao labda wameondolewa vyuoni kutokana na kutofaulu masomo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, vyuo vyote ambavyo matokeo ya mitihani yalikwisha wasilishwa na wanafunzi wamekwisha pelekewa fedha zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa wanafunzi ambao vyuo vyao vimewasilisha bodi ya mikopo matokeo ya mitihani, fedha zimekwisha tuma vyuoni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie tu fursa hii kusema kwamba serikali inaendelea na taratibu za kuwabaini wanafunzi wenye sifa stahiki za kupata mikopo, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tumebaini pia kwamba wapo wanafunzi ambao wanaendelea, ambao kwa sasa hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye amefutiwa mikopo, na fedha kwa ajili ya wanafunzi wanaoendelea wote zimekwisha tolewa, lakini taratibu za kuendelea kuhakiki zinaendelea kufanyika huku fedha tayari zimekwisha tolewa. Na katika utaratibu wa kuhakiki, wale ambao watabainika kwamba walipata mikopo kwa njia ambazo sio stahili wataondolewa, na wale ambao hata nyinyi waheshimiwa wabunge mmekuwa mkinifuata kwamba kuna wanafunzi ambao wanatoka katika maeneo yenu ambao wako mwaka wa pili, mwaka wa tatu, wana uhitaji lakini hawakupangiwa. Sasa zoezi litakuwa ni kwamba ukimwondoa yule ambaye alikuwa na sifa stahiki, zile fedha zitaenda kwa yule ambaye anastahili. Kwa hiyo fedha hazitarudi serikalini, zitaendelea kuwahudumia wanafunzi, lakini tu katika utaratibu wa kuangalia kwamba uhitaji ndiyo kigezo ambacho kinaangalia kumpatia mtoto. Na katika hili waheshimiwa wabunge, ningeomba mtuunge mkono, kwa sababu sio kwamba hizo fedha tunazichukua, ni swala tu la kuangalia huyu alipata hakuwa anahitaji, lakini huyu hata na nyinyi wengine mnanifuata mnasema anahitaji zaidi, tunazitoa tunapeleka kwa yule mwenye uhitaji zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ucheleweshwaji na ukamilishwaji wa taarifa za matokeo kwa wanafunzi wanaoendelea na masomo uliathiri kasi ya kupeleka fedha za mikopo kwa vyuo mbalimbali. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari wizara yangu imekwisha toa maagizo kwa vyuo vyote ambavyo havijawasilisha matokeo ya mitihani kufanya hivyo mara moja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kuiagiza bodi ya mikopo ambayo tayari fedha kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza na wanaoendelea zilikwisha pelekwa kwao tangu tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2016, wahakikishe ikifika kesho tarehe 5 mwezi wa 11 fedha hizo ziwe zimekwenda katika vyuo vyote, kwa sababu fedha zilikwisha tolewa. Kwa hiyo kama kuna sehemu ambazo bodi ya mikopo haijapeleka fedha, wahakikishe kwamba fedha hizo zinapelekwa kesho. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitoe taarifa kwamba hadi kufikia jana, taarifa za jana jioni, tayari kiasi cha shilingi bilioni 71 milioni 42 laki tano na sitini na tatu mia tano thelathini na sita zilikuwa tayari zimekwisha tumwa vyuoni kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza pamoja na wanafunzi ambao wanaendelea na masomo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivyo basi nitumie sasa fursa hii kuviagiza vyuo ambavyo navyo vinapopata fedha kunakuwa na mlolongo wa kuzifikisha kwa wanafunzi. Napenda nitumie fursa hii kuviagiza vyuo vikuu vyote ambavyo tayari vina fedha za wanafunzi kuhakikisha kwamba fedha hizo zinafika kwa wanafunzi mara moja. Wahakikishe kwamba fedha hizi zinawekwa kwenye akaunti ya wanafunzi ili kuondoa adha kubwa ambayo vijana wetu wamekuwa wakipata wakati serikali ilikwisha toa hizi fedha tangu tarehe 15 mwezi wa 10. Lakini vile vile Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama utaniruhusu haiko kwenye taarifa, lakini kwa ajili ya kuweka msisitizo na kwa ajili ya kujibu hoja ya Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, Aliyozungumzia, nikizungumzia kwa mfano swala ambalo linaendelea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa sababu nalifahamu, na niseme kwamba Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa vyuo ambavyo vimekwisha pelekewa fedha kwa wanafunzi zaidi ya wiki moja, lakini fedha hizo hazijaenda kwa wanafunzi. Ndio nataka kueleza Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba kumetokea changamoto kwamba ili wanafunzi waweze kuwekewa fedha zao wanapaswa kusaini katika fomu, ambayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni utaratibu wa kawaida tu. Hata sisi waheshimiwa wabunge kabla ya kulipwa fedha lazima tusaini. Sasa kumekuwa na kama sijui ni kudanganyana, kumekuwa na baadhi ya wanafunzi wanawashawishi wenzao wagome kujaza fomu, na kwa hiyo zoezi la kusaini zile fomu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam limechelewa. Tayari asubuhi hii nimeongea na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kumwagiza kwamba mwanafunzi ambaye amekwisha saini leo fedha yake ingie kwenye mikopo. Lakini nitumie fursa hii kusema kwamba serikali haiwezi kutoa fedha kwa mtu ambaye hajasaini. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwataka wanafunzi, nitumie fursa hii kutoa kwa vijana wito kwa vijana wa vyuo vikuu kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu, kwa sababu unakuta ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna mlolongo wa hizi fedha. Sasa zinapofika kwao, basi wawe wepesi kusaini ili fedha ziweze kupatikana. Kwa hiyo nahakikishia kwamba wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambao wamekwisha saini fedha zao zitaingizwa leo. Na niwaambie wanafunzi wa vyuo vikuu vyote, kama hutasaini fomu, serikali haitakupatia fedha. Kwa hiyo naomba hilo lieleweke. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie changamoto za ujumla za utoaji na urejeshwaji wa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri hata humu ndani tangu tumekuja tunazungumzia changamoto za utoaji wa mikopo kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Kwa hiyo kumekuwa na changamoto, lakini niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na changamoto mbalimbali ambazo zimekuwepo, lakini pia swala la udahili wa wanafunzi katika vyuo vya elimu ya juu nalo pia linachangia changamoto katika utoaji wa mikopo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa upo mgongano kati ya Tume ya Vyuo Vikuu na vyuo vikuu vya elimu ya juu katika swala zima la udahili. Wakati TCU inaratibu zoezi la udahili wa wanafunzi wa vyuo vikuu, mamlaka ya udahili wa wanafunzi iko chini ya seneti za vyuo vikuu. Kwa hiyo unakuta taarifa za udahili zinatangazwa kwa nyakati tofauti tofauti, kwa sababu TCU pamoja na kwamba anaratibu hana mamlaka kisheria ya kudahili wanafunzi, mamlaka iko kwenye seneti. Vile vile kuna changamoto kwamba vyuo vikuu vinafungua kwa tarehe tofauti. Kwa mfano, kuna vyuo vikuu vingine vimefungua mwezi mmoja na wiki iliyopita na vyuo vikuu vingine ndio bado vinafungua. Kwa hiyo hii inakuwa inaleta changamoto kwa serikali, ratiba ya kwamba tarehe fulani vyuo vyote vimetumiwa.